Gusa achia twende kwao imetamalaki katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam baada ya wenyeji Yanga wakiwa wameweka hai matumaini ya kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya TP Englebert Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mchezo wa kundi A jioni ya leo uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Haikuwa ushindi mwepesi kwa mabingwa hao wa Tanzania Yanga baada ya TP Mazembe ambao ni mabingwa mara tano wa michuano hiyo kuanza kupata bao dakika ya 16 likifungwa na kipa Msenegali Aliwani Badara Fati kwa penalti kufuatia beki Mkongo Chadrack Isaka Boka kumchezea rafu beki wa kimataifa wa Mauritania Ibrahima Keita mzaliwa wa Mali. Ikawa siku nzuri kwa mshambuliaji mzawa chipukizi wa umri wa miaka 20 Clement Francis Mzize aliyefunga mabao mawili dakika ya 33 na dakika ya 60, huku bao lingine la Yanga likifungwa na kiungo wa kimataifa wa Burkina Faso Stefan Aziz Ki dakika ya 56. Kwa ushindi huo Yanga inafikisha pointi 4 na kusogea nafasi ya tatu ikiishusha nafasi ya 4 TP Mazembe inayobaki na pointi zake 2 baada ya wote kucheza michezo minne. Al Hilal Omdurman inaendelea kuongoza kundi A kwa pointi zake 9 ikifuatiwa na MC Alger yenye pointi 4 na wastani mzuri wa mabao zaidi ya Yanga baada ya wote kucheza mechi tatu. Saa 4 usiku wa leo Al Hilal Omdurman watamenyana na MC Alger katika mchezo huo wa kundi A.